Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Kama kawaida yetu kuletea matukio mbalimbali exclusively, na leo tuko Sido huku Vingunguti na nimekuletea story moja ambayo ni nzuri sana na utaipenda. Story hii ni kuhusiana na kijana wa miaka 35 ambaye anaishi kwenye ndoto yake ambayo alianza kuifikiria akiwa na umri wa miaka 10. Ndani ya miaka 25 anabuni gari ambalo lina mfanano wa Lamborghini lakini litakuwa lina thamani zaidi ya Lamborghini. Ni Mtanzania huyu, lakini amejaribu kupambana kwa miaka yote hiyo 25 kusimamia ndoto yake. Na sasa hivi amechukuliwa na Sido na pesa yake ambayo ametumia mpaka sasa hivi kuweza kukamilisha tu mchoro na muonekano wa hili gari ni zaidi ya milioni 30. Unaona hiyo kitu ambacho amekifanya hivyo, na ana plani kubwa kutengeneza magari zaidi ya matatu na kuyapeleka Italy na wapi akafanyia majaribio huko kuhusiana na ubora yakipata ajali. Lakini pia amesema kwamba ana ndoto gari hii Rais Magufuli aweze kuipanda na angalie hii gari ikoje. Tutapiga naye story kuhusiana na hii issue mwanzo mwisho. Jina langu naitwa Yasin Ngitu, nyuma kamera ninaye Belege, na tutaangalia hii gari na kupiga naye story yote kuhusiana na hii ndinga ya kifahari kabisa kama unavyoiona. Ni ndinga fulani. Ndoto ya miaka 25 si kitoto. Hujawahi kukata tamaa mzee?
Kabisa. Hapana, sijawahi hata siku moja.
Okay, hebu tupe picha ya kitu ambacho unakifikiria na umefikia wapi kwenye hili wazo lako.
Ndio bwana, hii ni gari ambayo nilikuwa nikiwaza miaka mingi, nilikuwa nikiona sehemu kwenye ma TV, kwenye magazeti nchi za nje. Kwa hiyo nikapenda nifanye kitu kama hiki. Nikasema kwa nini hatukioni kitu kama hiki Afrika, Tanzania, eh? Naona nchi za wenzetu tu. Nikasema nitaanza tu, any way possible nitaanza tu. So nikaweka michoro, nikaingiza kwenye kompyuta, kompyuta ikanitengenezea vipimo, vipimo vile ndo nika kwenda kwa watu wanaohusika na mambo ya uchongaji wa vitu, wakanielekeza tumia mashine hii, tumia hiki, nikachonga mwenyewe haya ma MDF, na sasa hivi niko katika stage ya kutengeneza body, na kama unavyoona hiyo mold hapo tuko katika kuikamilisha mold ili itengeneze zile panel za mabodi.
Okay. Okay. Ni kipindi cha miaka 20 unasema kwamba ulikuwa unafikiria kufanya hili jambo na umeanza kulijenga taratibu.
Yeah.
Ulipofikia hapa umetumia nguvu kiasi gani?
Kwa kweli ni a lot of investment. Nimeweka muda, pesa, sleepless nights. Yani kuna wakati silali, naliwaza tu, nalitengeneza kwenye kompyuta. Vipimo vya kwenye kompyuta tu vilinichukua almost a year kuvikamilisha, yes.
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo pesa ni nyingi. Huwezi amini hayo mambao ambao yatakuja kuwa hasara, yatakuja kutupa tu, hayana kazi nyingine baadaye. Yamekosa karibu milioni 2, mambao peke yake hayo unayoyaona. Matairi peke yake na yenyewe ni milioni 2. Tires ni 100,000 na rims ni milioni 1.5, kwa hiyo almost 2 million.
Okay,
Na hizo fomu unazoziona, chupa moja inauzwa 25,000. Mara chupa 20 mpaka sasa zimeshatumika, unaongelea kitu kama laki 5 na gari haijaisha bado. So a lot of money imetumika.
Okay. Lengo lako sasa ni nini? Kwa sababu tunaona umeshapata mfumo fulani, na huu mfumo kwa nini unafanana kidogo na zile gari za kifahari za Lamborghini?
Yeah, ni kwa sababu unajua mtu mwingine angeweza kuuliza kwa nini usitengeneze let's say bajaji. Lakini imagine sasa hivi Mercedes Benz wakitengeneza bajaji, kila mtu atataka kuinunua hiyo bajaji, atataka kuiexperience bajaji ya Mercedes Benz. Lakini bajaji wakitengeneza S-Class, watu watakuwa na mashaka, bajaji ametengeneza S-Class hii itakuwa nzuri kweli? Humo ndani itakuwa hatari na nini? Lakini so kwa hiyo nimeanzia na gari ya kifahari ili kuonyesha uwezo. Kuwatamanisha, unajua vitu kama hivi vinavuta watu hata bila mtu kuendesha. Mtu hajakaa ndani lakini anatamani. So ni katika kujiandaa kutengeneza magari ya kila aina yatakayokuja huko mbele.
Okay. Na kwa nini uliwazaga magari?
Actually sikuwaza, niliishi magari. Mimi tangu nikiwa mdogo, yani gari likipita nalitazama kweli kweli, nalianalyze kila kitu. Na nilivyokuwa na akili timamu ya kuweza kuchanganua mambo, nikaanza kuyafuatilia kwenye magazeti, kwenye mitandao, kwenye TV, na ni ndoto yangu ya miaka mingi kwa kweli, ya muda mrefu.
Okay.
Ikitimia nitakuwa nimetimiza lengo langu la kuishi hapa duniani.
Okay. Okay. Nje ya hii kazi unafanya shughuli gani zingine?
Mimi ni mtaalamu wa mionekano ya kibiashara. Kwa mfano mi nafanya branding za makampuni ya watu, nafanya marketing campaigns zikitokea. Mimi pia ni mbunifu wa baadhi ya vitu vya ngozi na mavazi na nini. Nilishawahi kuwa na brand inaitwa Bunifu. Kwa hiyo bado ipo, itafufuka na yenyewe ikipata muda wake mwafaka.
Okay. Sasa mpaka sasa hivi ulikofikia hapa na gharama ambazo umezitumia, cost ikoje? Gharama kwa ujumla, kusema labda sasa cost zangu pamoja na muda, kila kitu go.
Kwa kweli mpaka sasa hivi naweza kusema nimeunguza hata milioni hata 20 au 30 huko.
Milioni 20. Na bado upo kwenye mfumo.
Yeah. Na bado niko katika maandalizi tu.
Okay.
Kwa hiyo we are talking of hundreds and hundreds and millions of shillings. Kwa hiyo tuombe Mungu niendelee kuwa hai, niendelee kuwa na uwezo wa kutafuta pesa. Mambo yanaweza kuwa mazuri.
Okay. Tukiachana na Sido, tunaenda kwa Sido ambao kidogo nao wamekushika mkono baada ya kuona una kitu. Familia wanakuchukuliaje? Kwa sababu sometime ukiwa na ndoto kama hizi, familia sijui inaweza kuchumba, unaota ndoto kubwa afu hivi vitu havyo, familia inakuchukuliaje?
Familia yangu kwa kweli iko very supportive. Very, very, very supportive. Mwanzoni hawakuelewa, walikuwa wanasema hey, mwanetu au ana tatizo lingine, labda akili yao imemruka, lakini baadaye walipokuja kuona imefika stage gani, wameelewa na wako tayari kunisaidia kwa lolote lile.
Imechanganyikiwa. Okay. Na cost ya hii project nzima mpaka isimame ni kiasi gani?
Cost inaweza ikafika hata kwenye mabilioni, kwa sababu hapa ninachokitengeneza ni gari pamoja na mfumo wa kutengeneza ile gari lenyewe. Kwa hiyo imagine kwa sasa hivi hapa gari haijatokea, lakini tunatengeneza kitu kinaitwa mold. Mold ile ni ina cost a lot of money. Kwa hiyo mold ikishatengenezwa ndio inakuja kutengeneza gari. Kwa hiyo tunatengeneza gari na facility ya kutengeneza gari. So in the billions.
Okay. Na sasa hivi changamoto ni nini sasa hivi?
Sasa hivi changamoto ni upatikanaji wa material. Kwa mfano foam ni ya kuagiza, sio ya hapa Tanzania. Kutengeneza chassis unahitaji special njia za kuchomelea. Uchomelei kama unavyochomelea mageti, unachomelea kwa kutumia gesi. Gesi nayo ni an expensive way to weld. Alafu pia tunahitaji kutumia teknolojia za hali ya juu kwa sababu hii ni gari ya kifahari. Hauwezi kutumia engine let's say ya Toyota, you have to use a V8 big engine. Kwa hiyo tuna gharama kubwa za incur hapo mbele.
Okay. Okay. Na bila shaka ina abiria ama ndani ikoje, na unataka iwe na mfumo gani? Spidi labda?
Ndio. Hii gari ni kati ya gari wanazosema kwamba haziko kwenye ubora wa kuwa gari kama kawaida. Yaani it's a very impractical car. Kwa sababu kwanza inakaa watu wawili, pili inaweza usiwe na sehemu ya kuweka mizigo, na tatu inaweza barabara isipite kwenye barabara zote. Although tutaweka system ya kuactuate inyanyuke ipite kwenye mabumps iendelee na safari zake. Ndani inaweza ikawa na vitu vya kifahari sana kama vyuma, hatutaweka plastiki, tutaweka mbao, tutaweka leather, genuine leather ya wanyama. Kwa hiyo it will be a fun car, a beautiful one.
Okay. Okay. Na ukiangalia inaweza kukamilika mwaka gani ukiangalia?
Kukamilika tutegemee, nisiweke projection za kuwafanya watu wategemee haraka sana, lakini it won't take more than, na sidhani kama Magufuli atatoka bila kuiona hii gari.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Unataka aione.
Anataka aione, hata kuiweza, hata kuipanda pia iwezekane. Yeah.
Okay.
Ndio.
Okay. Unadhani kuna kitu kinakwamisha Tanzania sasa hivi kuhusiana na hii gari?
Kinachonikwamisha ni kwamba uelewa wa watu. Watu wengi hawaelewi hiki kitu. Ujue hii ni lifestyle, sio hii gari ni gari ya lifestyle, sio gari ya matumizi. Na wanaohitaji gari hawajali kwamba inapita wapi, hawajali itakaa watu wangapi. Kwa hiyo uelewa kweli umekuwa mgumu, watu hata kusupport wanaona hii project inawezekana nisipate chochote cha kuweza kufaidika nacho. Kwa hiyo ni huo uelewa kwa kweli.
Okay. Okay. Una wito gani sasa kwa serikali, lakini pia uko Sido hapa? Sido amekusaidiaje labda?
Sido wamenisaidia sana kwa sababu imagine hapa niko rent free, silipi kodi. Kwa hiyo kwa miaka 3 nina mkataba wa kufanya hii project bila kulipa kodi. Na pia Sido wana projects Na program za kufandi biashara za watu na teknolojia zinazokuwepo hapa kwenye incubation program. Na pia wana watu wengi wenye uelewa, wenye kwa mfano hii gari, nikupe siri moja, itakapokamilika itajika tutengeneze version mbili au tatu, zingine ziende either Japan au Korea au sijui India au Urusi, zikapigwe kwenye beria ili zionekane jinsi gani zinaweza kustahimili kumlinda mtu kwenye ajali. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nimejifunza nikiwa hapa Sido. Sido wana wataalamu wengi sana wanasaidia. Na pia kuna biashara ambazo zina support. Mfano kwenye kutengeneza vyuma, kuchonga, hapa kuna biashara zinachonga vyuma. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nafaidika navyo sana tu hapa Sido.
Okay. Okay, shukrani sana brother.
Nashukuru na mimi kunitembelea.